Yes, bana Kibu Denis Prosper tunafahamu anaendelea kufanya vizuri kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa Kibu Denis mkataba wake unakwenda kutamatika mwishoni wa msimu huu. Sasa inavyosemekana kwa tetesi bwana, Kibu Denis Prosper amegoma kuchukua mkataba mpya. Lakini pia kuna timu za hapa hapa Tanzania, nasikia kuna moja ya timu kubwa tu imeshaweka ofa mezani kwa Kibu Denis Prosper na ni zaidi ya milioni 300 bwana, wakiwa wanamhitaji mchezaji huyu. Sasa Kibu Denis, unahisi ni kwa nini hataki kuchukua mkataba mpya Simba? Mimi na wewe hatujui. Labda kama mwenzangu unajua, hebu weka comment hapo chini, unahisi nini kinachofanya Kibu Denis kama ni kweli hataki kuchukua mkataba mpya Simba, nini kinasababisha haswa? Na inasemekana pia kuna timu imeshatia nanga inamhitaji mchezaji huyu Kibu Denis Prosper. Unahisi pia ni timu gani? Je, ni Azam, KMC, Singida au ni Yanga? Sijui. Hebu weka comment yako hapo chini kama unaifahamu timu hiyo inayomhitaji Kibu Denis Prosper. Kwa sasa hivi ameonekana ni mchezaji mzuri, akiwa ana nguvu, ana kasi nzuri na anaendelea kufanya vizuri pia katika klabu hiyo. Amegoma kuchukua kandarasi upya. Je, unahisi anataka kutimkia timu gani? Endelea kusalia hapa hapa Bongo Info kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakwenda kufahamu nini hasa kitakuwa kinajiri katika msimu huu mpya wa usajili. Dirisha kubwa linafunguliwa, tutakwenda kujua je, atasalia hapo kwenye klabu yake ya Simba au atakwenda kwenye timu nyingine. Salia hapa hapa kwa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, usisahau kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bongo Info. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya update za tetesi za usajili. Bye bye.